Duniani oye! Solidarite! Solidarite! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mgeni wetu Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais oye! Wafanyakazi oye! Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa mabunge duniani, Mheshimiwa Tumaini Nyamhokya, rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, Mheshimiwa Deogratus Ndejembi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, waheshimiwa mawaziri wote na naibu mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, Comrade John Mongella, naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha ambaye ametufanyia maandalizi mazuri sana mwaka huu, tumpigie makofi. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali mlioko hapa mkiongozwa na Mama Maganga, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, ndugu Juma Mkomi, katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, ndugu Jonas Jones, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu sera, uratibu na bunge, na makatibu wakuu wengine wote mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Yos Mlambina, jaji mfawidhi divisheni ya kazi Mahakama Kuu ya Tanzania, waheshimiwa wabunge wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Ole Sabaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, wajumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Arusha, waheshimiwa wenye viti wa vyama vya wafanyakazi Tanzania, Comrade Heri Mkuda, katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi Tanzania, ndugu Caroline Mugala, mkurugenzi mkazi wa Shirika la Kazi Duniani, Comrade Oscar Mgaya, mwenyekiti wa Chama cha Waajiri Tanzania, Mheshimiwa Fatma Taufiki, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya ustawi na maendeleo ya jamii, waheshimiwa wabunge wote, wawakilishi wa wafanyakazi bungeni, Mheshimiwa Jenjeri pamoja na Mheshimiwa Alice Kaijage, lakini wabunge wa mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, tunashukuru kwa ukarimu wenu, kiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha Jiji, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, ndugu wafanyakazi wote kutoka taasisi za umma na taasisi binafsi, viongozi wa dini, natambua uwepo wa mababa askofu, mashahe, wachungaji na wote ambao mko hapa, viongozi wetu wa mila, waandishi wa habari, makundi maalum yaliyopita hapa ya hamasa kama vile kwaya, ngoma, wadudu wa mivao mbalimbali na lugha mbalimbali, boda boda, bajaji na vijana wa UVCCM ambao pia wamepita hapa, tunashukuru. Solidarite, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wana Arusha, binafsi nimepata nafasi ya kuhudhuria sherehe mbalimbali za Mei Mosi. Nimeshuhudia hamasa za wenyeji, lakini mwaka huu 2024 wana Arusha mmetisha, jipigieni makofi wenyewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali yoyote na mimi niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema ambaye kwa fadhila zake ametuwezesha kujumuika pamoja katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani tukiwa na afya njema. Lakini pia naungana na wafanyakazi wote nchini kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kukubali kuungana nasi wafanyakazi katika siku hii muhimu kwetu. Lakini pia naendelea kuungana na wafanyakazi wote nchini kumpongeza na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa mzuri ya kuboresha shughuli za kazi mahali pa kazi, na leo tumeona mabango mbalimbali yakimpongeza rais wetu. Kwa kweli naomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninapenda kuungana na kamati ya maandalizi pamoja na wafanyakazi kukupongeza na kumshukuru Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwa maandalizi haya mazuri, makaribisho toka tulipoingia jijini Arusha, lakini pia tunaona hamasa kubwa kwenye sherehe hizi za wafanyakazi duniani hapa nchini kwa mwaka huu wa 2024. Hongera sana Mheshimiwa Makonda na wananchi wote wa mkoa wa Arusha. Ndugu wananchi, siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambayo huadhimishwa kila mwaka, ni siku maalum kwa ajili ya wafanyakazi kwa lengo la kutafakari, kutathmini na hasa kuona namna walivyotekeleza malengo waliowekewa katika mwaka husika. Aidha, ni siku ambayo inatupa fursa wafanyakazi wote duniani kuweka mipango kwa ajili ya mwaka unaofuata, na ndiyo maana inafanyika kipindi ambacho nchi nyingi duniani zinakuwa katika maandalizi ya bajeti. Hivyo siku hii kwetu ni muhimu sana na inatukumbusha wajibu wetu wafanyakazi wa kujadiliana kwa pamoja kupitia changamoto zetu, mafanikio yetu, na hasa katika kuweka mpango wa utendaji wetu wa kazi na pia kutafuta ufumbuzi ya yale yote ambayo yametukwaza katika kipindi chote cha mwaka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nawashukuru sana viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, na pia wenye viti na makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi wakiwemo RAAWU, TUICO, TRAU, DOUTA, CWT, TIPAU. Kwanza kwa ushirikiano mkubwa katika maandalizi ya maadhimisho haya na kuhakikisha kwamba maandalizi yetu yanafanikiwa. Kwa kweli tumefanikiwa, na nawashukuru sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa kazi kubwa ya maandalizi. Ushirikiano huu ni ishara tosha kwamba tunatekeleza vizuri dhana ya utatu kama tulivyoelekezwa na katiba ya Shirika la Kazi Duniani, na ninaahidi ofisi yangu itaendelea kuimarisha utatu huu na kuhakikisha kuwa tunazungumza lugha moja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kwamba sherehe hizi ni za wafanyakazi, kipekee kabisa niwashukuru sana Watanzania wote wakiwemo wakulima na wafanyabiashara kwa kujitokeza kwao kwa wingi kuja kushiriki nasi kwa kutoa michango yao mbalimbali kwa lengo la kufanikisha maadhimisho haya ya wafanyakazi yanayofanyika leo hapa mkoani Arusha. Hiki ni kielelezo tosha cha upendo, umoja na mshikamano tulionao kati yetu wafanyakazi, wakulima na wafanyabiashara hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kutumia nafasi hii pia kupongeza sana watumishi wote kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuunga mkono kwa kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Sisi sote ni mashahidi wa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona mabadiliko mazuri kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia pia na kijamii. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ndugu wafanyakazi tumekuwa nguzo kubwa katika kuhakikisha maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais yanaleta maendeleo kwa Watanzania wote. Na sasa tunaweza kusema kwa miaka hii mitatu tumefikia hatua mzuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Nihitimishe salamu zangu kwa kuendelea kuungana na Watanzania kukupongeza sana kwa maadhimisho haya siku ya leo ya wafanyakazi duniani tunayosherehekea hapa nchini, na mwaka huu tunasherehekea chini ya kauli mbiu ya Shirika la Kazi Duniani inayosisitiza upatikanaji wa haki za kijamii haswa kwa kuzingatia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wafanyakazi wenzangu, kwa namna taifa letu ambavyo limepitia kwenye madhara ya uwepo wa mvua nyingi kwa mwaka huu na kuleta athari ya mafuriko, tumepoteza ndugu zetu, vifaa, vyakula, miundombinu na mambo mengine. Niwasihi wafanyakazi wenzangu kuchukua tahadhari na kufuata ushauri unaotolewa na mamlaka mbalimbali za hali ya hewa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima niendelee kukupongeza, nikushukuru kwa nafasi hii niliyopewa ya kutoa salamu fupi. Asante sana kwa kunisikiliza.